Tuanze.
Bwana mtazamaji, jabu inauma, right inatoa damu. Unaweza kushuhudia namna ambavyo bondia kutoka Mafia Lukman akiwa anafungua fungua pamba ngumu ambazo zilikuwa zinafanya aweze kucheza pambano lake ambalo ameshinda dakika chache kutoka sasa. Kwanza hongera kwa ushindi, lakini mbili, nataka uniambie urahisi na ugumu wa pambano lako la siku ya leo.
Mechi haikuwa ngumu sana kwa sababu kutengeneza mitego na kucheza katika engo ambazo mtu hawezi kuingia. Sisi mabondia ni kutega mitego, sio kupigana. Kuonyesha namna gani ya kucheza mchezo mzuri, sio kupigana, ila ni kutega mitego. Bondia bora anaweza kutega mitego na kutambua mitego ya mpinzani. Hiyo ukiona anasumbua, siku zote nishaweka ahadi, sipigwi na bondia ambaye anapigana. Labda ukutane mtu ambaye anatunga mahesabu sawa, lakini anayependa kupigana hawezi kunipiga hata siku moja. Iko hivyo.
Mitego, ukisema unatega mitego, kwa mtazamaji wangu ambaye ni lugha kidogo ya kingumi ngumi sana, unamaanisha nini kwamba namtegea mitego adui yangu akiingia anaumia, siwezi kupigwa na bondia ambaye anapigana?
Siku zote unapoweza kumtega samaki mtoni, lazima umtege ngwami. Wewe lazima uweke chambo kama nini, kama mtego siku zote, sawa. Kwa hiyo mimi nilitengeneza chambo kizuri, nikamnasa mpinzani wangu vizuri sana. Haina shida. Mara nyingi nilikuwa nacheza kwenye engo. Nilipenda sana kucheza kwenye engo kwa sababu najua adui anapenda kupigana. Kwa hiyo ndio maana nilikuwa nacheza kwenye engo, naondoka, napiga, naondoka.
Namuuliza swali moja. Namuuliza swali. Lukman, jana wakati tunazungumza na wewe ulituambia kwamba hauchezi ngumi, unakuja kumfundisha ngumi.
Ndio.
Unadhani hicho kimetokea kwenye ring leo?
Kimetokea kwa sababu sikupata tabu. Nimeonyesha, nimetembea, kila kitu nimekionyesha. Kwa hiyo hiko ndio kitu ambacho nilichoahidi watazamaji na mashabiki zangu wote ambao wametoka Mafia Boxing. Na shukuru pia kampuni ya Mafia Boxing kwa kufanya mpaka nimefika hapa, na pia siwezi kuwasahau wanangu wa Bogota, Moro Town, Bogota City. Nawakubali sana wanangu. Nimefanya kazi, nimetuma kazi, pia nawakilisha, pia nitarudi nyumbani kuja kutoa salamu nzuri. Asante sana.
Nataka niambie sasa kinachofuata baada ya shughuli ya leo. Tunajua Mafia wana shughuli kubwa tarehe 31 mwezi wa 12. Tutamuona Lukman ulingoni tena ama tutegemee fight gani inayofuata?
Hiyo ni kawaida, lazima nitarudi tena katika knockout ya mama. Lazima nitarudi tena kwa sababu tayari tumeshapewa ahadi kwamba mabondia wote ndani watacheza knockout ya mama. Wasiocheza wote ambao nyuma hawakucheza na hawajawahi kucheza pia watashiriki kucheza knockout ya mama. Michezo ni furaha, michezo ni amani, michezo ni burudani. Michezo sio uadui. Umeona, michezo sio uadui. Michezo ni furaha, tunajumuika kwa pamoja, tukikutana ni fresh, tunaendelea mambo yetu kama kawaida. Tuwezi kujenga chuki kwa sababu kwenye sehemu ya kutengeneza nini? Kutengeneza riski. Kwa mpinzani wangu usichoke, omba dua, endelea kupambana. Kazi na dua siku zote. Muamini Mungu utafika inshallah.
Inshallah, asante sana.